Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi, umetisha.
Wewe Soprano.
Rigathi Gachagua atakuaibisha, wachana na mimi.
Wewe Soprano.
Wewe.
Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi, umetisha.
Wewe Soprano.
Rigathi Gachagua atakuaibisha, wachana na mimi.
Wewe Soprano.
Wewe wachana.
Wewe Soprano. Uliniahidi.
Haiwezekani.
Si nilitoa pesa.
Nimeona inakuja ni kali sana.
Wewe Soprano.
Ile unafanya tulielewana.
Soprano.
Wachana na mimi.
Wewe Soprano.
Wewe wachana na mimi. Mtu mkubwa lakini hana akili.
Leo nimemwambia aende gym.
I want to ask our police officers to follow four documents as they work. Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi, umetisha.
Wewe Soprano.
Rigathi Gachagua atakuaibisha, wachana na mimi.
Wewe Soprano.
Wewe.
Ring kwenye sinema tunamuona pale ukipenda zaidi alijulikana kama The Villager. Wakamuita msikia kule upande wa Mbeere North kuna vita. Jamaa akaamuka na kukumbuka, you impeached me 2 years ago, I'm now coming for revenge. Mdogo wa serikali ako kule.
Right guys, mi najua manze hakuna campaign zitakuwa funny kama za Mount Kenya 2027. Na hii imeprove tu na hii time yenye hii by election yenye imehappen Mbeere North. Mi nakwambia wewe Kindiki na Gachagua, ama ukipenda Soprano na Mr Goliath. We! Itakuwa funny, itakuwa mbaya manze. Itakuwa itabamba. Mi nangoja tu kuona. And of course unajua it's funny design yenye hadi to say unajua you don't know who is the kingpin of Mount Kenya. Wengine wanasema is Mr Soprano, mwingine anasema is Mr Goliath. Unajua mimi najua hata labda Ruto alicreate hiyo space ndiye ajue kama is still has votes in Mount Kenya. Unajua imekuwa tu funny hawa sasa wakipigana pigana hapo Kindiki na Gachagua na rushiana rushiana maneno. It has been a funny moment. Yani ilibamba by the way. Yani watu hadi wanatamani tu irudi tena. Alafu dozi inaspendiwa kuspendiwa. Dozi inatolewa kutolewa. Mimi nakwambia 2027. Hey, if you are not ready. Na najua ni next year tu imebaki. Alafu tuingie 2027 sasa. Itabamba guys. Hii lazima ibambe tu. Campaign za Mount Kenya nazo zitabamba. You be assured. Be assured they will be itabamba. If you don't see some of the videos, these are some of the videos.
Akili. Mtu mkubwa lakini hana akili. Nasikia anaongea mambo ya sijui nani, ati huyu Kindiki sijui anaongea sijui kama nani. Sasa wewe niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Uko na nia gani? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama. Si ni akina mama? Ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani?
Wewe Soprano. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si muliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo.
Kazi. Mimi nimekuwa mwalimu wa university for over 14 years. Ulikuwa unaiba mahindi ya relief huko. Unaongelesha nani wewe? Mimi nimefunza Kenya na ng'ambo. Wewe ukiiba mahindi ya wananchi ya msaada ya maskini, unaiba ukiwa DO. Niseme nisiseme?
Wewe Soprano. Wewe Soprano. Chukua matatu. Chukua pikipiki. Chukua power saw. Pelekee wakale pale nyumbani.
Pale kwenu Meru, chukua maharagwe ambaye hivi upelekee wa Meru. Ni aibu si aibu? Soprano aende asiende? Ametuaibisha hata tuaibisha. Akiwa waziri anaitwa wewe Soprano kuja.
Mtu ya mitego. Mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kierere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Aende asiende. Aende asiende. Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi. Wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani. Na wewe ni mtu mdogo kwa siasa. You are a small timer. Wewe mwenyewe ndio ulijitoa kwa kiti kwa sababu ya kimbelembele.
The good thing that inanibamba sana, yenye inaniamaze ni ati there was nothing like post election, like after election vita, kitu kama post election violence. There was nothing like that. Yani after hiyo election iliisha na hiyo story tukamaliza. Na of course yani tuliacha tu ni kama hao wase hao ama kina Kindiki na Gachagua ndio walikuwa wanapigana peke yake. And that's a good thing and that's a good feeling tunaona manzi. And that's something that we need to embrace more and more. Na mimi najua 2027 itakuwa tu the same. Hawa wase watakam pesa zao zikulwe tu venye walikula pesa za watu hapo. Niko sure pesa za watu zilikulwa vibaya sana. Alafu hao wenyewe ndio wanapigana like people. Sisi kama Wakenya we are not fighting kwa sababu tumerealize at the end of the day we fight na there's nothing that happens. Hiyo ni kitu yenye tumegundua by the way. After fighting unapigana like we go to the street, kenye tu mtafanyiwa tu ni kuuliwa na tear gas. There's nothing that will happen. So of course that is the same thing that will happen in 2027. Na what I'm praying ni kitu kama hiyo ifanyike tu, au ma politician ndio wapigane. Sisi we don't want to fight by the way. We don't want to get involved in their fight. Yes. Waturushiane tu maneno, wapigane wenyewe kwa wenyewe, sisi tukule tu pesa na tuende tufanye election. That is the point. That is what we are going to do in 2027, guys.
Hakuna kitu inanibamba kama siasa ya Wamuthende. One, it's very comical. Deputy president wetu na deputy president wetu mwingine wakirushiana maneno. Very comical. But the best part is Wakenya hawapigani. Wakenya unajua wamekuwa wajanja. It's beautiful to see. Kenyans walikuja wakaelewa, watu hawachukiani. Lakini lazima wapigane ndo wapate kura. The beauty of it is Kenyans are not fighting. Supporters wa Muthende na supporters wa Karish, my namesake, hawapigani. Nyinyi itaneni wa Muthende, itaneni Sofia, itaneni kitu mnataka kuitana, mkitaka kuitana Goliath muitane. But sisi hatutapigana. Tukienda huku tunakula, tukienda huku tunakula na tunacheka. And it's a beautiful thing. Now Kenyans, ikifika 2027 moyo ni huo huo. Wanasiasa waacha wakuje kwa ground, watupatie kasheshe, watusiane, wapigane wenyewe. Sisi tukae kwa amani. Wakileta pesa tunakula, but at the end of the day, kwa akili zetu, at the back of our minds, tunajua ni Wamuthende ama ni Karish.
Spika, nataka kuongelea hii mambo ya by election yenye ilifanyika juzi, Mr. Speaker. Congratulations Mr. Kithure Kindiki. Watu walikuwa wamekudharau. Mtu anasema ati yeye anaongeanga soprano. My friend, My friend, Kithure Kindiki ameprove wrong ya kwamba hiyo sauti yake hata kama ni ndogo, hata kama ni ndogo, my friend, imeleta mazao.
Wamdhende.
Alianza tu vizuri. Wewe wachana na mimi wewe, wachana na mimi wewe, wewe Goliathi wewe, wewe Goliathi wewe, wewe Goliathi wewe, umesumbua mama sana.
But guys, tuseme tu ukweli, Kindiki has proven a point that he still has the votes in Mount Kenya, and that he still at some point, hata regardless of what, ati oh, kura ziliibwa. Me, one thing I always say is that sidhani kama kura zinaweza ibwa kama hakuna kura. You can't steal votes if you don't have any votes.
That is the reason why you can't find UDA huko parts of Nyanza huko, kwa sababu there is no one who can vote for UDA. Unaona, it's hard for them to vote for UDA. So there's no way you can steal votes where there is no votes. So that was the game. Maybe ni ukweli, but now he has proven that he still has votes. He still has, says kuna mahali penye anaweza, unaona, like ameshtua watu, tuseme tu ukweli guys. Alafu another thing guys, manzi, okay, to most of us, most of maGen Zs and all that, unajua the government is their enemy. Yes, katai. But now what are you going to do? You're going to, the only solution ni ku take kura. Kama hujachukua kura, you're still way behind manze. Tell me what you think about the story down there on the comment section. If you laugh, niambie hapo kwa comment section kama imekubamba, si ndio? Don't forget to subscribe, don't forget to like, and of course kama kawaida, if you want to support, you can always support. That is my till number. See you in the next video. Mimi nawapenda sana. Goodbye.